Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kuleta vitu moto moto, vitu hot cake. Anasema hapa seneta wa Samson Cherargei. Senator anasema hapa, "We want order. We want when the president say yes, we all respond with yes. When he say jump, we ask, Your Excellency, how high can we jump? When he say go left, we go left. When he say go right, we go right. Because we are the people who work. UDA, Kenya Kwanza. This is the current government." Point taken. Huyu mama, huyu jamaa ameongea ukweli kabisa. There is no excuse here. There is not matusi here. There is no anything. Ameongea bila inatakikana. Yes. Hata kwa nyumba yako, wewe ni bwana, wewe ndio the head of that house. Ukimwambia bibi ruka, au ukimwambia familia yako ruka, wanaruka kwa sababu wewe ndio wa kusema. Ukimwambia go left, they go left. Ukimwambia go right, go that. Sit down, sit down. Roll, roll. Disappear, wana disappear kwa sababu you are the authority. Huyo jamaa amesema kweli, kwa sababu serikali ya Kenya inaongoza sasa hii ni Kenya Kwanza, na Kenya Kwanza kiongozi yake ni nani? Ni William Ruto, na William Ruto ndiye anatoa order. So William Ruto akimwambia watu vote, hii kitu ipite, lazima vote ipite, kwa sababu yeye ndio kiongozi wenyu, yeye ndio leader yenyu, upende usipende. Yes, amesema ukweli kabisa. Amesema we want order, tunataka order. We want when the president say yes, we all respond with yes. Anasema sisi tunataka president akisema ndio, sisi yote tunasema ndio. Okay? When he say jump, we ask, Your Excellency, how high can we jump? Yes. Akisema turuke, tunauliza tu, ya mheshimiwa, unataka turuke urefu gani? Yes, is the commander in chief, is the leader of your government. Alafu anaendelea kusema when he say go left, we go left. Yes, akisema enda kushoto, nyinyi wote unaenda kushoto. When he say go right, we go right. Yes, akisema enda kulia, nyinyi wote unaenda kulia, because we are the people who work. UDA, Kenya Kwanza. This is the current government. Yes, nyinyi ndio watu wa Kenya Kwanza na nyinyi ndio wanaongoza kwa hii serikali sasa hii. So nyinyi lazima uchukue nini? Full responsibility ya Wakenya wote. So fuata hiyo.